Story kubwa leo bwana inamhusu Asali pamoja na Husna Sajent. Hao wote bwana ni wapenzi wa Dulla Makabila. Sasa sijui anataka kuoa wakiwa wawili sawa.
Dulla Makabila bana, miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki wa Singeli, anachanganya sana bebe right now. You know he's making that money, mshikaji anafaa show kibao.
Say.
So basically akiwa na mkwanja basi anaamini anaweza kafanya chochote kwenye maisha yake, ikiwa ni kuchanganya hizi bebe ambazo labda zinamzimikia, zinampenda yeye handsome boy, umeona bana, maarufu na issue zingine kaa hizo.
Yeah. You never know. Ana mkwanja.
Anyway, hivi karibuni tulipata story kwamba Dulla Makabila aliachana na Husna Sajent akavuta bebe mpya inaitwa Asali, na palikuwa pana picha ambazo zilisambaa mitandaoni akiwa yuko na Asali kwenye pozi tofauti za kimahaba.
Ehena. Wakiwa kitandani.
Yes, mwisho wa siku tumepata taarifa pia kutoka huyo huyo Asali kwamba kwa sasa ugomvi umeibuka kati yake yeye na mtu mzima anamzungumzia Dulla Makabila, na ugomvi umesababishwa na nani? Na Husna Sajent.
Sergeant.
Kaingia pale katikati akachanganya mambo yote. Of course Asali alikuwa anataka kuwa na mimba ya Dulla Makabila ili wamalize kabisa. Eh?
Lakini ilikuwa inasemekana kwamba naye Husna Sajent ana mimba ya Dulla Makabila. Alafu ilikuwa inasemekana kwamba pia Husna naye ni mshirikina, anaenda kwa waganga ili tu aweze kumzuia Asali kuwa na Dulla Makabila. Na Dulla Makabila mama yake anamtaka Asali na hamtaki Husna Sajent.
Da.
Sasa
Basi najua tulikuwa tunajiuliza huyu Dulla Makabila noma eh?
ana nini huyu? Mashine au?
Tulizungumza na baby girl wake Asali na anafunguka. Of course mwanaume ni mashine.
Mashine, right? Mwanaume mashine. Mwanaume mkwanja wewe.
Wewe katafute mkwanja.
Hii, mnaenda huko.
Ukija kuhitaji mashine unajua kumpigia.
Utarudi kwa.
Kwanza mimi sijawahi kumtafuta. Ila yeye mimi namuona ana akili kwa sababu anapoteza muda wake mwingi sana kudili na mimi. Sawa, ananipigia simu, ananitukana, ananitishia sana maisha. Sawa, anatumia uchawi mwingi sana kunitafuta mimi. Anatumia nguvu nyingi sana kunitafuta. Nini shida? Kama yeye amejiaminisha yuko na mtu fulani, kwa akae tulie, kama tuone mimba ikikua mtoto azaliwe. Lakini shangaa ananipigia simu, povu linamtoka. Nini? Na sasa mimi nataka kusema, nishaenda polisi, nishatoa taarifa. Lolote litakalonikuta. Kwa sababu tayari kashanitishia maisha sana. Nikakaa kimya. Nikasema siwezi kujibishana na bibi. Sawa? Lakini nimeamua kwenda polisi kuweka taarifa na tayari na arabi yake. Kwa lolote litakaloweza kunikuta, ye 99% atakuwa anahusika.
Vipi Dulla yeye anasemaje kuhusu hili?
Dulla siwezi kuzungumzia.
Huwezi kumzungumzia Dulla. Pengine labda Dulla ameshakwambia bwana Asali, labda tulia bwana, mwanamke 1 2 3.
Yeah, Dulla ananiambia sio mara moja. Lakini sijui hata anamfanya nini Dulla. Kwa sababu Dulla tushakaa tushaongea mambo mengi sana. Kitendo cha kumuona yule mwanamke, sijui hata anamfanya nini. Kama ni uchawi basi aisee anawini sana.
Umenitaarifu hapa. Dulla jana kitu gani labda kilimpata?
Dulla anapata majanga, Dulla anapata matatizo kwa ajili yake, Dulla anaumwa ovyo, yeye ndo sababu. Kwa nini anamfanyia hivyo? Kama kweli mwanamke anajiamini, kwa nini asitumie muonekano wake na mapenzi yake kwa Dulla mpaka atumie uchawi? Ya, kwa mimi nachotaka kumwambia Sergeant aache mambo yake ya ujanja ujanja. Afu mimi Mzanzibari.
Unaamua kuachana na Dulla ukaa pembeni au inakuwaje?
Hapana, siwezi kuachana na Dulla. Siwezi, kwa sababu tayari tuna kabebi, alafu siwezi kumkatili. Ni kitu ambacho anakiongea kila siku kwamba Asali ukiniacha jua umenipoteza na utakuwa yani jua tu jinsi ya kunisaidia. Ya, kwa mpaka mtu ananiambia hayo maneno, tayari anaona mbele yake kuna kiza. Unajua? Kwa mimi namuonea huruma na natafuta jinsi gani ya kumkomoa pale.
Unataka kumkomoa, pengine sasa Husna yeye anatumia ushirikina, wewe utatumia ushirikina kidogo naye?
Hapana, siwezi kutumia ushirikina. Mungu anatosha.
Okay. Mtumie salamu kidogo Husna, unapenda kumwambia nini?
Na aache ujanja ujanja. Yaani ujanja ujanja apunguze. Kashakuwa mtu mzima, akae angalia watoto wake, angalie familia yake.